Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaingia katika aya ya 91 ya surati Al - Anbiya, aya yenye kusema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wallati ahsanat farjaha fanafaqna fiha min ruhina waja'alnaha wabnaha ayatan lil'alamin inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Aya 91 92. Aya inamalizikia kisa au kisa cha mitume waliotajwa kabla ya aya hii ya 91. Na siku zote tunapokaa tukasoma msahafu ujue kwamba haya ni maneno ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayemwelezea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo upokee kama kwamba ni maamrisho aliyopewa mtume na Mola wake, na kuelezewa visa vya mitume mbalimbali. Tukumbuke kama sura hii ni sura ya Anbiya, sura ya mitume. Na baada ya kueleza mambo mengi chungu zima, mwanzo yalipoanza kuja kutaja habari ya mitume, akaanza Musa na Harun, akafuatia Nabii Ibrahim na Lut, akaendelea ayat kutaja Nuh alayhi salam wa Daud alayhi salam pamoja na Suleiman alayhi salam, alafu akaendelea kutaja kuhusu Ayub na Dhannun, Yunus ibn Matta alayhim salam. Alafu baadaye akataja Zakaria, na sasa anatajwa mtume wa mwisho. Anamalizia mitume katika visa hivi vya kuelezea kila mmoja na habari zake na sifa zake, yani specifications zimetajwa hapa, aliyekuwa na subra, aliyekuwa akiomba sana na kadhalika. Hapa sasa hivi anatajwa Nabii Isa pamoja na mamake. Na baada ya Nabii Isa mtume aliyekuja baadaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wallati ahsanat farjaha, na yule ambaye aliulinda uke wake, yule ambaye alilinda uke wake, lati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina, tukampulizia katika roho yetu kwa njia ya Jibril bila shaka, na kumfanya yeye wajaalnaha wabinaha, pamoja na mwanawe yani Isa alayhi salam, wabnaha aya, awe ni kama ni ishara kubwa ya miujiza Mwenyezi Mungu, ayatan lilalamina, kwa walimwengu wote. Kwa hivyo walimwengu wote tokea kuanza dunia na mpaka yule anayesoma anajua kwamba huyu ni muumbaji anayezungumza kuhusu viumbe vyake wote. Allah subhanahu wa ta'ala kaweka miujiza hii special kwa ajili ya Nabii Isa, na ayatan lilalamina, ili wapate kujua kwamba Mwenyezi Mungu mweza wa kila jambo, kwamba huyu mama akaelezea sifa yake kubwa kwamba lati ahsan farjaha, alilinda uke wake. Kwa hivyo alati ahsan farjaha hajataja jina, na kila mmoja mwanamke, wanawake wa heshima, wanawake waumini, wanawake wanaojua ni jambo lolote la kufanya machafu ni jambo la kumghadhibisha Mwenyezi Mungu na kuna moto. Kwa hivyo wao pia wamejikinga, wamekinga uke wao. Kwa hivyo hii si sifa ya bibi huyu Bibi Maryam peke yake, lakini sifa ya wake wema wote wanaostahiki pepo. Lakini hapa kutajwa hivi kwa sababu yule ndio anaweza kuingia katika Kusingiziwa kwamba amefanya jambo la uchafu mpaka kazaa bila kuwa na mume. Walati ahsan farjaha, allati ahsan farjaha ili asiingie katika fawahish machafu, amejizuia na haramu, ikawa yeye hajafanya. Walam yamsasni bashar, wala hajanigusa binadamu, wacha kuniingilia, hata kunigusa hajanigusa. Halafu sio katika haramu, hata katika halali hajafanya jambo la ndoa kwa sababu kwa ile ahadi aliyoiweka mamake, kama ilivyokuja katika Surat Al-Imran, mke wa Imran, mamake Bibi Maryam Al-Batul, aliposema idh qalat imraatu Imran rabbi inni nadhartu laka, ewe Mola, hakika mimi nimeweka nadhiri na ahadi kwako wewe, ma fi batni, kwamba huyu aliyekuwa tumboni mwangu mimba hii nitamfanya muharraran, nitakuwa huru kwa ajili ya nyumba yako tu, Baitul Maqdis, aishughulikie, awe mwenye mhadimu wa mwenye kuhudumia amali zote za Baitul Maqdis. Bila shaka alikuwa anataka mtoto wa kiume. Fataqabbal minni, utakabali ya Mola, unijibu ombi langu, innaka anta samiul alim. Lakini sasa alipokuja kuzaa, falamma wada'atha, kasema nini? Qalat rabbi inni wada'tuha untha, ewe Mola, nimemzaa mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kile alichokizaa huyu alichokizaa mke wa Imran. Wallahu a'lamu bima wada'at, na akasema kwamba mimi nilikuwa nataka mtoto wa kiume, mtoto wa kiume ndio mwenye kuweza shida zote na taabu zote za kuhudumia msikiti. La, akasema walaysa dhakar kal untha, haiwezi kuwa mtoto wa kiume kama kike, lakini wewe ndio mwenye kufanya utakalo. Haya, nimempokea huyu bibi kwa vile ulivyonipa. Hii ndiyo imani ya kila mu'min, kwamba amini ile kadri ya Mwenyezi Mungu aliyokadiria. Hata hivyo, inni samaitu wa Maryam, mimi nimemwita Maryam, wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha, namkinga kwako wewe na dhuria yake, mina shaitani rajim. Tayib, Mwenyezi Mungu katakabal, ametakabal kwa yote hayo, inni uidhuha bika, kwamba nimempokea huyo mtoto unipa, lakini sasa hizo huduma za msikiti itakuwa ni kidogo ngumu. Lakini Mwenyezi Mungu takabalaha rabbuha biqabulin hasan. Moja katika kutakabali Mwenyezi Mungu kwamba huyu mtoto anbataha nabatan hasana, Mwenyezi Mungu amemjalia mtoto huyu kukua katika kukua kuzuri kabisa, hasa ilivyokuwa kafalaha Zakaria, akamweka kwake, akamkafiri Zakaria kwa kumlea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu fatakabalaha, sio hilo tu, bali kwa kusema wewe ulikuwa unataka mtoto wa kiume kwa ajili ya huduma za msikiti wangu, lakini mimi nitakupa kubwa kuliko hilo. Nimetakabali dua yako, lakini nakupa nafila nyongeza, nitakufanya wewe ulete mtoto awe mtume, sio kwa ajili ya huduma ya msikiti tu, bali aje kuwa mtume. Tena mtoto huyu wa miujiza, wajaalnaha wabnaha aya, kama hii aya 91 inavyosema, tumefanya ni ishara kwamba mtoto huyu atakuja kuzaliwa bila wewe kuolewa Bi Maryam, iwe aya lilalamina, kwa ulimwengu wote mpaka siku ya Kiyama. Wajaalnaha ayatan wabnaha ayatan lilalamin. Katika mambo ya kutazama hapa katika aya hii, lazima tulinganishe baina aya hii na aya ya mwisho ya Surati Tahrim aya 12. Kule imetaja wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Kwa hivyo hapa akachambua jambo la mwanzo kwamba hapa aya 91 Al - Anbiya, wallati ahsanat farjaha, tafsiri ya maneno haya yanafasiriwa na aya ya 12, aya ya mwisho ya sura Tahrim, wa Maryam bint Imran, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha.
Yeye ndiye yule alilinda uke wake. Jambo la mwanzo hilo. Jambo la pili la kuzingatia kwamba huyu ambaye ni mtume wa mwisho baada ya kutajwa Zakaria, bila shaka yeye ndo alimlea Zakaria huyu bibi alati ahsanat farjaha. Na hapa ndo kaelezewa Maryam binti Imran alati ahsanat farjaha, aliweka ngome katika uchi wake, katika uke wake kabisa kwa kumhofu Mwenyezi Mungu. Na ukitizama katika mitume wote waliotajwa, Nabii Isa ni pekee aliyetajwa pamoja na mzee, hajaja kwa jina moja tu, Isa ibn Maryam. Hii aya wajaalnaha wabnaha aya. Ukitazama Ayub wa Yunus wa Lut wa Ibrahim, hata mitume yote, Muhammad Rasulullah, hajatajwa Muhammad ibn Abdullah, hakuna alitajwa jina babake, hajatajwa nani Suleiman ibn Daud ama Ismail ibn Ibrahim, Ishaq ibn Ibrahim, Yaqub ibn Ishaq, la, hakuna alitajwa, bali majina moja moja tu. Hapa huyu ni special in particular, Nabii Isa ametajwa Isa ibn Maryam kwa sababu lazima itajwe. Unapotaja ubini wa wale kwamba wamezaliwa kutokana na baba na mama, huyu kazaliwa kutokana na mama tu, ubini wake ni mamake Ibn Maryam, Isa ibn Maryam, kama ilivyotajwa katika aya nyingine. Lakini hapa imetajwa kwamba fanafakhna fihi min ruhina, fanafakhna fihi min ruhina, tukampulizia. Fihi hapa katika mwili wake, katika sehemu yake ya uzazi. Hapa imetaja fihi, fihi mudhakkar kwa pahala maalum inajulikana. Na halafu jambo jingine katika aya hii ya 91 imetajwa fanafakhna fiha, na fiha nasema more general aam, na pia ina madh, kusifu zaidi kuliko fihi. Na ilivyokuwa aya hii ni aam, ni more general kuliko ile ile particular khas kwa kutaja jina. Hapa imekuja lati ahsan farja, wengi wanafanya wanaikinga tupu zao, lakini hapa imetajwa Maryam ibnata Imran kwa jina, na kwa hivyo wanafakhna fihi, na kwa ajili hasa special kwa yeye tu peke yake bibi. Halafu ukitizama jambo jingine moja la kustaajabisha kwamba aya zote kuumbwa Adam mfano na kuumbwa huyu nani Isa alayhi salam, Adam imetumika fanafakhtu faidha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhina thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhina, fihi fi Adam nafakha fihi wa nafakhtu, mimi nafakhtu kwa sigha ya mimi mmoja peke yangu mimi. Lakini ukitazama Bibi Maryam zote aya zake haijatajwa nafakhtu, fanafakhna sisi, yani kutiwa na katikati Jibril kwa kulipwa kazi, kupewa mjumbe huyu Rasul, fanafakhna zote katika Maryam, fanafakhna fanafakhna, na katika Adam fanafakhtu fihi. Kwa hivyo ni jambo hili unaposema kwamba kutaka kumtuhumu kitendo chochote kibaya kama Mwenyezi Mungu kampulizia hili jambo hili ili kupata uzazi kwa na Adam. Je, alikuwa pia akamjalia kwa ile nafsi ruhu ya Mwenyezi Mungu ili hapo kwa ajili ya kuja huyu binadamu Adam ni sawa sawa na kutumwa huyu, ndio ikatumwa kwa njia ya Jibril. Nimetumwa na Mwenyezi Mungu nikupulizie mtoto kama ilivyokuja katika Surat Maryam. Katika Surat Maryam ilivyotaja wakati dialogue hiwar inayokwenda baina ya Jibril na Bi Maryam, qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya, vipi nitapata mtoto hajanigusa mtu wala sija mtu mwovu.
Pale baada ya Nabii Jibril kusema qala innama ana rasulu rabbiki, mimi ni mjumbe wa Mola wako, liahaba laki ghulaman zakia, nikupe mtoto aliyetakasika. Kwa hivyo hapa nakamwambia kwamba qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin, jambo hili jambo jepesi kabisa kwangu mie Mola anasema. Na walinajalahu ayatan linnas wa rahmatan minna, huyu ili awe aya miujiza kwa watu na iwe rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hili jambo kishalipitisha Mwenyezi Mungu, wakana amra maqdhiya. Hivi ndivyo alivyomwelezea. Wakati hiyo imeelezwa tena katika Surat Al-Imran, idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasih Isa ibn Maryam. Alipokuja akamwambia Mwenyezi Mungu anakubashiria kwa neno lake, na tena huyu mtoto utakayempata atakuwa Masih Isa ibn Maryam. Na taban kisa cha Nabii Isa kuzaliwa ni miujiza mitupu, ili itimie miujiza yote kwamba Mwenyezi Mungu ameumba Adam bila baba wala mama, akamuumba Hawa kutokana na baba na kutoka na mwanamume, naye ni Adam, wa khalaqa minha zawjaha, akaumba watu wote, wabatha minhuma rijalan kathira nisaa, akaeneza ulimwengu mzima wanaume na wanawake kutokana na mwanamume Adam na Hawa, vizazi vyote kutoka kwa kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote kutoka kwa Adam na Adam kutokana na udongo. Kwa hivyo iliyobakia ni possibility moja. Kwanza, Adam bila baba na mama, Hawa bila mama, watu wote kwa baba na mama, na iliyobakia awe mwanamke azae bila mume. Na hii ikawa ndio katimizo aya linas wa rahma, ndio akazaliwa Nabii Isa. Na ili amtoe katika utatani na mushkila wote huu, akamjalia baada ya kuzaa tu akasema mwenye inni Abdullah, kwa sababu watu wengi watadanganyika waseme mimi ni mtoto wa Mungu au mimi hivi au la. Inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ila akhir aya. Kwa hivyo aya hii wallati ahsanat farjaha, na yule ambaye alikinga uke wake, fanafakhna fiha, ikaja kwa mfumo wa sisi tukapundizia. Na hii uslub ya dhamiri ta'dhim, kuonesha Mwenyezi Mungu adhimu wake. Fanafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wa binaha aya, tukamjalia yeye na pamoja na mwanawe Isa ibn Maryam awe ni ishara. Ishara ni moja, yote wawili, moja wanashare ile ishara au muujiza wenyewe kwa ulimwengu wote mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo toka kuzaliwa kwa Nabii Isa ikawa hii ni jambo ambalo au na kupewa utume ni jambo ambalo limeendelea kuhusu habari zake na habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Hakuja katika utume wa Isa ukaendelea utume wa Muhammad bila kwamba kuna connection kwamba mtume kaondoka, mtume kaja, lakini ikawa ni aya. Hata hivyo watu wengine wakawa wana belief, imani tofauti kabisa na imani ambayo ilikuja katika Qur'an. Hapa kama tulivyosema kwamba khitam dhikri anbiya, mwisho wa kutajwa kwa mitume, ikafunga kwa hii aya, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika hao wote umma, watu wote waliokuja karne baada ya karne, umma baada umma, wote hawa ummatan wahida, wote ni maumba mie, wa ana rabbukum, na mimi ndio Mola wenu mlezi. Kwa hivyo na lengo kubwa kuumbwa nyinyi, kukuumbwa kwenu, faabudun, muwe mnafanya nini? Mniabudu mie. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Hawa mitume waliotajwa Na kwamba nimekuumbeni kwa ajili ya ibada, kuniabudu mimi, na kwamba mtume baada ya mtume anafundisha watu ile inna dina inda Allah alislam, taa kwa Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba jini na insi ila kwa ajili ya kuniabudu, kutenda mambo yao yote kwa vile nilivyotaka mimi, maamrisho yangu. If'al wala taf'al, fanya hivi na usifanye hivi. Hii ndio ibada. Kwa hivyo aya 92 inafunga maelezo kuhusu mitume na kuja kuelezea aya nyingine tena mambo mengine yanayofuatia. Kwa hivyo kwa leo natosha kusimama hapa. Hadha wallahu a'lam.